Leo nataka nikufundishe dua ambayo ukiomba chochote Mola wako atakupa, atakidhi haja zako kupitia dua hii. Dua hii si ya kwangu, bali ni mafunzo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hebu twende tukaisome hadithi hii inayoashiria dua hii. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas ibn Malik radhi Mwenyezi Mungu zimwendee, qal, alisema jaat Ummu Sulaim, alikuja Ummu Sulaim, mama mmoja anaitwa Ummu Sulaim kumwendea Mtume, tena ila nabiya sallallahu alayhi wasallam. Mama huyu alikwenda kwa Mtume. Faqalat, mama huyu akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, allimni kalimati ad'u bihinna, nifundishe maneno ambayo nitayatumia katika kuomba dua, tena dua zikawa ni zenye kujibiwa. Lakini kadhalika qal, Mtume akamwambia usiwe na mashaka. Akamwambia Mtume, tusabbihina Allaha ashara, kama unataka dua nzito kabisa, msabihi Mwenyezi Mungu mara 10. Kadhalika watahmadinahu ashara, na muhimidi Mwenyezi Mungu mara 10. Kadhalika watukabbirinahu ashara, na umkabiri Mwenyezi Mungu mara 10. Kwa kuyafanya haya, ukifanya hivi basi, akasema Mtume, thumma salli hajataki, kisha ewe Ummu Sulaim, sema haja zako, muombe Mungu unachokitaka baada ya kuyafanya haya. Sasa wakati unamuomba Mungu kwa kuisoma dua hii, basi Mtume akasema fa innahu yaqul, hakika Mungu huwa anasema kwa dua hii ilivyokuwa nzito, basi Mungu husema qad fa'altu, qad fa'altu, hakika nimekwisha pokea, nimefanya, nimefanya. Manake Mungu anayakufanyia mambo yako titi for tati kwa haraka haraka kuliko maelezo. Ewe ndugu yangu, usiache kuitumia dua hii. Kila utakapomaliza muda wa sala, fanya dua hii. Dua yenyewe ni ipi? Inasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Maneno haya ndiyo kumsabihi.